Ndugu zangu, tuwachambue wa kimataifa, maana hawa ndio wanaoendesha maisha yetu. Hatuna ujanja, lakini dunia inaelekea pazuri, ila kwa gharama kubwa sana ya damu. Tusijisahaulishe hilo. Kuna mtu mmoja aliniandikia komenti, anaambia we kila mara unamtaja Heche Heche au CCM waoni, huwezi kuwataja kwa majina. Mara ngapi narukaga na Baba Levo? Baba Levo ni nani? Si CCM huyo. Sisi mnawataja as a system. Video zangu za chaneli nyingine ya Mswahili Elimika simshambuliagi Chalamila. Chalamila si CCM? Waziri mkuu si CCM? Vipi babu, wewe umedandia treni kwa mbele? Hebu nenda kwenye chaneli yangu nyingine, tafuta waziri mkuu namshambulia, Chalamila namshambulia, wakuu wa mikoa wa Kiborongo, au nafikiri wakuu wa mikoa ni akina nani? Na kupigania wewe uliobaki kwa akili hujui hata dunia inaendeshwa vipi. Mimi napenda kudili na watu ambao wanataka kuelimika. Kama wewe ni msomi unayeamini mwanaume anaweza akaolewa, mwanamke anaweza akaoa, samahani. Ndugu zangu, Iran versus Marekani, Israel. Jana usiku kuna hii taarifa ambayo ilitoka kwamba kama vile Iran alishambuliwa. Nasema tena kama vile, kwa sababu kwa maelezo ya Iran ni kwamba mfumo wao wa anga ulihisi kitu, kwa hiyo ukafyatuliwa. Neno la Kiingereza wamesema Iran Air Defense Activated, kwamba mfumo wa anga si unakuwa na scan. Kwa hiyo uliwashwa kwa sababu ulihisi kuna projectile, kuna kitu ndani ya anga lao ambacho hakijulikani, ndio hivyo manake hakieleweki ni cha nani. Kwa hiyo ikabidi uwashwe kwenda kuengage ile projectile, kupambana na kile kitu ambacho kiko ndani ya anga lao. Wazee wa physics hapa nadhani tunaelewana. So Iran Air Defense, mfumo wa anga activated, ulijiwasha kwa sababu ya hatari iliyokuwa ndani ya anga lao. Faster Israel akajibu akasema, sio mimi nimemshambulia Iran. Nimependa sana faster, yani ile taarifa faster Israel akaipandia. Kwa nini Israel alipandia? Kwa sababu kumchokoza Iran ni rahisi, ila kumtuliza Iran na kuaga kazi. Kumbuka Iran sio wa kwanza kurusha ngumi, ila yeye huwa analipiza anavyorushiwa ngumi. Tukumbushane vizuri, vita zote Iran ametulia, anachokozwa. Kwa hiyo nijibu ile taarifa ya Iran Air Defense activated to counter the projectile. Picha gani unaipata hapa? Kwa asilimia 100 plus projectile ilitumwa na Marekani. Narudia tena, kwa asilimia 100 plus projectile ilitumwa na Marekani. Yaani hichi kitu kilichopita kwenye anga la Iran lazima kilitumwa na Marekani. Kwa nini? Kupima kama hawa mabwana wana air defense. Kumbuka Marekani ameshapoteza ndege zake kadhaa, huku akiendelea kutujaza akili zetu kwamba Iran haina air defense. Tuunganishe doti. They got no navy, they got no air defense, they got nothing. Hawana chochote. Lakini Iran hawezi kujibu kwa sababu Iran hana microphone kubwa. Inabidi Iran ajibu kwa vitendo. Sasa jana hiyo hiyo kuna hii taarifa ilitoka huko kwa Iran. Kuna mtu alikuwa anahojiwa kwenye television ya taifa akasema kwenye ceasefire ndipo tunapata muda wa kujiandaa vizuri.
این رو من می‌خوام تاکید.
The ceasefire is an opportunity to prepare for reconstruction, or in the words of our armed forces, an opportunity to reload. We have certainly made the best possible use of this opportunity. I want to stress this. We will not leave this battlefield until the aggressor is seriously punished and ultimately made to regret it.
Tafsiri yake nini mtu usielewa? Iran haiombi silaha. Iran ina military industrial complex, ina mfumo wao wa utengenezaji wa silaha. Kwa kwenye hii ceasefire, mainjinia vichwa vinazunguka kuliko kwenye kutengeneza silaha, ku upgrade, kurekebisha, kwa sababu kwenye vita Warusi huwa wanajua kuji upgrade, kwa sababu usikubali, especially nimejifunza kwa Warusi, adui akaizoea silaha yako. Warusi wana hii tabia ya ku-upgrade sana wakati taifa liko vitani. Hapo ndipo Marekani anapochokaga. Kwa hiyo kwenye hii ceasefire, kwa maelezo ya huyu kiongozi au huyu bwana aliyekwenda kuhojiwa kwenye televisheni ya taifa, watu wana upgrade na kutengeneza.
Na hii ndiyo maana Marekani akabidi apitishe projectile kwenye anga la Iran kuangalia ama bwana wana air defense. Tuelewane. Maanake kama kuna regime ya vita inabidi Marekani ajipange kwamba hawa jamaa wana air defense ziko wapi? Marekani amejaribu kina cha maji kwa kutumia fimbo, hajaingiza mguu, imebidi ajaribu kina cha maji kwa kutumia fimbo. Vipi hapa, naweza kudumbukia? Naweza kupita? Yes, Amerika amejaribu kama Iran ana air defense. Iran wameshatengeneza air defense. Iran ana air defense. Tumalize mjadala sasa. Jana hiyo hiyo ikabidi wa Iran wajibu baadhi ya hizi rhetoric za magharibi, hii misemo ya magharibi kwamba Iran hamna kiongozi, sijui Iran hardliner, Iran wagumu, Iran, yani kuna maneno mengi ya magharibi. Ikabidi Iran watoe taarifa. Hii ndio script ya IRGC na kwa sababu inafanana kutoka kwa spika wa bunge na waziri na rais wa nchi, script inafanana. Ndio maana nakwambia Iran ni nchi moja kama walivyosema wenyewe kwenye hii sentence. Nikusomea alafu ndo tuidiscuss. In Iran there are no hardliners or moderates. We are all Iranians and revolutionaries with ironclad unity of nation and state and obedience to the supreme leader. We will make the aggressor regret. One God, one nation, one leader, one path, victory for all, dearer than life. Huyo ni Masoud Pezeshkian, huyu ni rais wa nchi. Spika naye akaja, sentence yake, story yake ni nani? Script ni ile ile, imetwistiwa kidogo. In our Iran there are no extremists or moderates. We are all Iranians and revolutionaries. And with the iron unit of the nation and the state and with complete obedience to the supreme leader of all revolution, we will make the criminal aggressor regret it. One God, one leader, one nation, and one path. And that is the path of victory for Iran, dearer than life. Napenda sana haya maneno yao. Wao ni, kwa maneno mafupi ya Kiswahili, wao ni kitu kimoja kama taifa, wakimheshimu kiongozi wao mkuu. Period. Hakuna Chadema, hakuna Chauma, hakuna CCM, hakuna BAKWATA, hakuna Lutherani, hakuna Ufufuo wa Uzima. Wao ni kitu kimoja. Wanashindwaje kushinda hii vita? Wewe uko ushogani wamefukuzana wangapi? Weni tafuta majibu, uko ushogani wamefukuzana wangapi kwa ajili ya hii vita? Irani umeshasikia wamefukuzana? Ndugu zangu, methali ya Waswahili ni simple sana na inaeleweka. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kumbuka stori za Trump, kila akiulizwa kuhusiana na makubaliano anakuambia hatujui tunaelewana na nani, hawana viongozi. Yaani Iran haina viongozi.
They want to make a deal. We have been speaking to them, but they don't even know who's leading the country. They're in turmoil. They're in turmoil. So we thought we'd give them a little chance to get some of their turmoil resolved.
Sasa mnafanya makubaliano na nani, Mr. President? Ningemuuliza, okay, Iran haina viongozi, mnafanya makubaliano na nani? Shida kubwa ya viongozi wa magharibi ni kumpata mtu mmoja dalali ambaye wanaweza wakamcorrupt. Yaani ndio shida kubwa, kwamba wanaweza wakampata dalali mmoja. Central government, serikali kuu ni dalali siku zote, serikali zote duniani ni madalali, ni kiunganishi cha nchi na nje ya nchi. Sasa Marekani, kwa sababu katika utawalaji wake wa dunia alizifanya serikali zote za dunia ziwe madalali kwa faida ya Marekani. Sasa wakati Trump anaongea na Masoud Pezeshkian au Abbas Araghchi, anajua kabisa Abbas Araghchi amepokea script kutoka IRGC. Period. Hakuna kingine. Kama haiwezekani, tuendelee kuumizana. Sasa leo kulikuwa na muktasari kutoka kwenye wizara ya vita kwa Marekani, wanaita wizara ya vita, kwa kinachoendelea kwenye hii vita ya Iran na Marekani. Kama kawaida, wizara ya vita lazima iwe inatoa brief au muktasari kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Waziri wa vita ameanza kwanza kwa kusema kwamba vita yao imesha. Mimi nashindwa kuelewa maneno ya waziri wa vita na rais wake Very scripted, yani anafanana sana kwamba vita yetu tumeshashinda, kwamba malengo yao wameshafikia, Iran hata miliki nuclear, kwamba sisi sio kama waliopita. Wanatupenda kutaja hizo vita walizopigana Afghanistan, sijui Vietnam. Yani Trump anatengeneza mazingira ya namna kuondoka kwenye hii vita, lazima tukubaliane naye. Sasa lazima aondoke kiume,
Unlike the endless wars of the past that dragged on for years and for decades with little to show for it, Operation Epic Fury has delivered a decisive military results in just weeks. Korea, Vietnam, Iraq, Afghanistan, as the president has pointed out, all took years, decades. Vague missions, shifting sands, little to show for it. Operation Epic Fury has been laser focused from the very start, as I've said to all of you. Clear mission objectives, and ultimately Iran will not have a nuclear weapon. It's a bold and dangerous mission, a gift to the world, historic, courtesy of a bold and historic president.
How long are you willing to wait until you get a unified response?
Well, don't rush me. Don't rush me, Jeff. Guys like you, you want to say, oh, so we were in Vietnam like for 18 years. We were in Iraq for many, many years. We were in for all the, I don't like to say World War II because that was a biggie, but we were 4.5, almost 5 years in World War II. We were in the Korean War for 7 years. I've been doing this for 6 weeks.
haizi kuondoka kikikike kwamba amepigwa. No, lazima atafute script ya ushindi kwamba mimi sio Joe Biden, mimi sio wa Vietnam, mimi sio wa World War II, mimi ni faster, nimemaliza mchezo. Sasa anaupataje ushindi? Lazima aanze kutengeneza hizi ngonjera. Kwa hiyo Trump anatengeneza script ya ushindi. Kwenye blockade vipi? Kwenye Hormuz. Kwenye Hormuz hapa ndipo pana vita mpya. Kwanza hawa jamaa wanatudanganya kwamba Hormuz wanaisaidia dunia. Tuelewane kwanza hapo. Sio kwamba wanapigana kwa faida yao, hapana. Hormuz wanaifungua kwa faida ya dunia, wao hakuna kitu wanachofaidika. Yaani kwa maneno mafupi, Marekani ni Mesaya, yaani ni kama Yesu kwetu wao kuja kutukomboa na Hormuz. Kumbuka Hormuz wameifunga wao kwa kuichokoza Iran. Kwa sababu kabla ya vita Hormuz ilikuwa wazi, tukumbushane kwanza. Tusije tukadanganyana hapa. Kabla ya vita Hormuz ilikuwa wazi. Iran amechokozwa, inabidi atumie jiografia yake kuforce anachokitaka. Kwa sababu kivita wameshashindwa, inabidi sasa na wameshindwa zaidi kwamba Hormuz inakwenda kuwa ni mali ya Iran, kwamba ukitaka kupita lazima uelewane na Iran. Na kama kuna meli inapita Hormuz, tuelewane, itakuwa imewasiliana na Iran, imedeposit hela ndio imepita. Marekani asikuchote akili kwamba meli itatoka kule itapita Hormuz, itapita na kwa Marekani, sababu kuna vizuizi viwili. Hormuz ya Iran, ukitoka Hormuz huku pembeni huku nje kuna meli za vita za Marekani zimezuia. Ushapata picha eh? Kwa Marekani anaweza kukuruhusu, tuseme labda wewe ni Israeli, wewe ni Ulaya, utaelewana na Marekani utapita. Kule mbele inabidi ulipe. Yes. Kwa hiyo inabidi Marekani anafanya nini? Inabidi akuchafue. Wa Iran ma pirates, maharamia wa baharini, wa Iran wabaya, Marekani sio mbaya eh? Yes. Wa Iran wabaya, wameziba Hormuz, japokuwa sio Hormuz hatuitumii. Yes. Unajua hayo maneno yao.
They don't control anything. They're acting like pirates, acting like terrorists. They're the ones who lay indiscriminate mines, who shoot at random ships, who killed 45,000 of their own people, innocent protesters in the course of weeks, their own people. They are the bad actors. The vessels that the Iranians seized in recent days, a couple of them, they're not American ships. They're not Israeli ships. They're just random ships that drove where they drove their little speedboats up to and shot at those ships with AK-47s. Anyone with a speedboat, a gun, and the wrong intentions can do that. They know that we, the United States of America, control the flow of global shipping. And we know that they know. Their real navy is at the bottom of the Arabian Gulf.
Kingine, watu wa Ulaya na Asia wameambiwa wazi wajiandae kujitegemea kiulinzi. Marekani aliwalinda sana, sasa hakuna cha bure. Asia and Europe wametajwa wawili specifically, Asia and Europe.
This should not be America's fight alone. We barely use the Strait of Hormuz as a country. Our energy doesn't flow through there, and we have plenty of energy. Just look at the new global Congo line headed to Texas. A beautiful picture. Europe and Asia have benefited from our protection for decades, but the time for free riding is over. America and the free world deserve allies who are capable, who are loyal, and who understand that being an ally is not a one-way street. It's a two-way street. We are not counting on Europe, but they need the Strait of Hormuz much more than we do, and might want to start doing less talking and having less fancy conferences in Europe and get in a boat. This is much more their fight than ours.
Walitegemea free ride, nadhani hilo neno limetumika, atakuchezea hapo. Free riding of protection. Tafsiri yake nini? Marekani anaondoka Ulaya na Mashariki ya Kati. Watu mnaojua historia kidogo, Uingereza ilipoteaje? Kuna kitu kinaitwa overstretch. Vita nyingi Uingereza alipigana akafilisika. Marekani ana vita ngapi sasa hivi? Ukraine, China, yes. Ana military show off kule China, akimtishia China na Mashariki ya Kati. Bado mbalimbali sehemu mbalimbali Afrika, bado Cuba, bado Venezuela. Huko kote kuna military presence ya Amerika. Anatumia kiasi gani? Overstretch, kujitanua zaidi kuliko uwezo wako sahihi, ndicho kinachokwenda kuitafuna Marekani. Overstretch. Yes. Hapo Mrusi anafurahia vibaya mno, hata Mwirani anafurahia, hata Mchina anafurahia. Tumia mali zako kwenye vita zaidi. Lazima ukolapse kiuchumi, lazima madeni yaongezeke. Kumbuka deni la Marekani, yani kadri nukta za sekunde zinavyocheza ndivyo deni lao linavyokuaga. Yes. Kuna baadhi ya channel zinapendaga kuonyesha. Kuna channel moja ilikuwa inaonyeshaga, ilikuwa redacted eh. Wakiwa live wanaokuwekea na deni la taifa linavyokuwa. Yaani kama mshale wa saa unavyocheza ule wa sekunde ndivyo deni la Marekani linavyokuwa. Si umekopa na inabidi ulipe na interest. Ulishawahi kukopa alafu ukapitisha muda wa kulipa? Kila siku kiwango cha riba kinakuwa cha kulipa lile deni. Wazee wa ukopaji wanaelewa. Ndivyo deni la Marekani lilivyo. Kwa hiyo Asia na Ulaya wameambiwa wajiandae kujitegemea kwenye masuala ya ulinzi. Kingine, breaking news iliyopita muda sio muda, kwamba Araghchi ameelekea Pakistan. Kama Araghchi ameelekea Pakistan, je, watu wa Ulaya, watu wa Marekani nao wanaelekea Pakistan? Unajua Pakistan kumuita Araghchi ni faster sana, kwa sababu sio mbali. Swala kinakwenda kuzungumzwa kitu gani? Kwa sababu bado Hormuz ni kizungumkuti. Iran Hormuz ni yake, Marekani anasema huwezi kumiliki Hormuz. Muda utatupa jibu. Hawa ndio wanaoendesha maisha yetu na ni lazima tuwajue kuliko akina Zitto Kabwe, akina Heche, akina Baba Levo, akina Waziri Mkuu wawajue kuliko sisi, kwa sababu usipowajua hawa ndipo utakuja kuhubiriwa demokrasia, demokrasia, kunyang'anywa ardhi yako, kunyang'anywa madini yako katika jina la demokrasia. Kumbuka, demokrasia sio kama soda ya Coca-Cola useme ununue uichukue. Demokrasia imeshafeli Tanzania. Lazima turudi kwenye msingi wa kumiliki nchi yetu. Tuelimike, sio wasomi.